Naam, popote ulipo, jioni njema. Kiwingu kidogo kimepiga hapa Nairobi, mvua inanyesha yani jioni hii, lakini nikitumai kwamba unaendelea vyema popote ulipo. Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii, siku ya pili ya mwezi wa Juni. Tuanze na vidokezo.
For us to feel now that we are really protected, we want to see security everywhere in the school compound.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi huko Garissa warejea chuoni na kutoa wito kwa serikali kukifungua chuo kwa masomo. Mahakama ya muagiza waziri wa uchukuzi aliyejiondoa Michael Kamau kufika mbele yake Alhamisi, la sivyo atiwe nguvuni.
Sisi tuko katika hatari na haya maji, maanake mvua ikiendelea kuzidi, maji yataendelea kupanda kwa wananchi.
Mabwawa ya kampuni mbili yazidiwa maji kwa mafuriko na kusababisha maafa katika kijiji kimoja kaunti ya Kwale. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa wamerejea chuoni humo wakitaka chuo kufunguliwa ili masomo yaweze kuendelea. Kisa hiki kinaripotiwa ikiwa ni miezi miwili sasa tangu wanafunzi 148, wengi wao ama watu 148, wengi wao wakiwa wanafunzi, kuuawa kwenye shambulizi la Al-Shabaab chuoni humo. Mwanahabari Hamza Yusuf alikutana na baadhi ya wanafunzi hao na anaripoti kutoka chuo cha Moi huko Garissa.
Sofia Marango ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Moi hapa Garissa. Anawasili licha ya kufahamu vyema kilichotokea miezi miwili iliyopita. Japo wanafahamiana vyema na mlinzi hapa, lazima apitie upekuzi kuambatana na kanuni zilizowekwa, kwani ni katika lango hili ndipo magaidi walipitia kabla ya kusababisha maafa. Ndani ya chuo anawasabahi kila moja kwa kuwa hawajaonana kwa muda. Anajiunga na wenzake na moja kwa moja wanafanya mkutano na wasimamizi wa chuo hichi.
We don't have otherwise. Lakini we want to be seeing security right, left and center. Whether it's the station that will be here, ama ni polisi watakuwa kwa uwanja tukifanya mtihani, or when we will continue with our studies. For us to feel now that we are really protected, we want to see security everywhere in the school compound.
Yeye ni miongoni mwa wanafunzi waliofika hapa ili kushinikiza chuo hichi kufunguliwa upya, wakisema walikuwa wameyapenda mazingira ya Garissa.
Our lecturers to come back here, we need them because if we are brought other new people, we are not going to catch up with them, so that we can proceed well where we stopped.
Our fear is losing the semester because our comrades, the regular students, they were absorbed in the main campus.
Kulingana na wanafunzi hawa, kilio hichi kimewasilishwa kwa wahusika.
Tumekuwa hatuelewi msimamo wa usimamizi wa chuo kikuu cha Moi kimetuelekeza wapi.
It is only the Senate which can decide your fate. And hopefully next time they meet, probably we will see the way forward.
Ni miezi miwili sasa tangu chuo hichi kushambuliwa katika mkasa uliosababisha maombolezi kote nchini. Viongozi wengi walinyoshea kidole cha lawama kwa serikali.
Sesian, the chairman of KNUT, awache kazi leo hii.
Sosiong, wewe be part of the solution, not part of the problem.
Chuo hichi kilikuwa tawi la chuo kikuu cha Moi na kimekuwa cha kipekee eneo la kaskazini mashariki. Kwa wanafunzi waliosalia chuo cha Garissa, wanatarajia kupata majibu kutoka kwa wasimamizi kuhusu iwapo ndoto zao zitazima au kilio chao kitasikika. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Mtazamaji, mabwawa ya kampuni mbili zinazoendelea na shughuli katika kaunti ya Kwale yamefurika maji na kusababisha maafa katika kijiji kimoja katika eneo la Msambweni. Zaidi ya wakazi 100 sasa wamekimbia eneo hilo huku hofu ikizidi kutanda miongoni mwa familia ambazo zimeathirika. Mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha Katika ukanda wa pwani inaendeleza kutatiza wakazi hasa wa makao yasiyo aushi. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa kamili kutoka kusini mwa pwani.
Athari za mvua kubwa unaoendelea kunyesha katika eneo hili, kijiji cha Vumbu, eneo bunge la Msambweni, polepole kinaanza kuachwa mahame, familia zikiachwa bila mwelekeo. Kinachosalia sasa ni kugura maeneo haya yaliyoathirika zaidi. Angani kuzidi kutanda kwa mawingu ni ishara tosha kuwa huenda hali ikawa mbaya hata zaidi.
Roho ziko juu juu mpaka dakika hii, tokea asubuhi hatujakula kwa kumenyesha mvua jana tu na leo mambo yameharibika kabisa, yakachafuka mpaka ikabidi saa 12 tuamshane kwa simu, simu zikiwa wazi, tukaokoa wenzetu watatu waliokuwa wakitaka kusombwa na hayo maji.
Sisi tuko katika hatari na haya maji, maanake mvua ikiendelea kuzidi maji yataendelea kupanda kwa wananchi, maanake sehemu kubwa maji yanaingia kwa wananchi.
Tathmini ya kina inadhihirisha kuwa masaibu ya wakazi wa Vumbu ni mojawapo ya athari za shughuli za kampuni mbili zinazoendesha shughuli zao mahali hapa, kiwanda cha sukari cha Kwale na wachimba migodi wa Base Titanium. Kampuni hizi mbili zilijenga mabwawa katika eneo hili ili kuteka maji ya kuendesha operesheni zao. Kijiji cha Vumbu kilijipata katikati ya mkondo wa maji, hii kufanya hali kuwa mbaya hata zaidi, swala ambalo sasa limeanza kuleta mgogoro.
Asa kijiji cha Vumbu sisi wenyeji hatukuhusishwa kwenye kuulizwa hii damu inajengwa, na kwa sababu kuna ile kitu tunaita environmental impact assessment, hatukuhusishwa kabisa watu wa Vumbu.
We have a dam on this side. We have also a dam on this side. And my point is that whenever we are putting up these structures, we should do a complete assessment such that we don't put the lives of people at risk.
Kimsingi, linalojitokeza waziwazi ni kuwa wakazi wa Vumbu wanabeba mzigo wa miaka na mikaka ambao hawaelewi asili yake.
Kama wakati wa planning yao wangeweza kuweka disaster management measures in place, hii leo tusingekuwa tuko hapa tukishughulika na haya maneno, maana ingekuwa yale maji yanatembea.
So sandwiching the village between two large dams when issues of resettlement, the issues of relocation and compensation have not been finalized is a big risk.
Yakifanyika ya aina hii kawaida ni mchezo wa kulaumiana bila kujali masaibu ya wananchi. Lililo wazi hata zaidi, hata hivyo, ni kuwa maisha ya wakazi wa Vumbu wapatao zaidi ya 300 yamo hatarini. Francis Ontomwa, KTN Leo, Kwale.
Waziri Michael Kamau ametakiwa kufika katika korti inayosimamia kesi za ufisadi katika mahakama ya Milimani hapo kesho, akiwa pamoja na maafisa wengine wawili wa Wizara ya Uchukuzi. Maafisa wa tume ya EACC, yani ile ya kupambana na ufisadi, wanadai kuwa Kamau ametoroka na kuzima simu yake tangu wikendi iliyopita. Wakati hayo yakiarifiwa, kamati ya bunge kuhusu uchukuzi imeanzisha uchunguzi kuhusiana na utata unaozingira halmashauri ya viwanja vya ndege humu nchini, yani KAA. Maafisa wa KAA wanakabiliwa na tuhuma za kutoa tenda ama zabuni, kumradhi, za kukodi mabasi ambayo yanagharimu shilingi milioni 60 kila mwezi. Zubeda Koome na anaarifu zaidi.
Makachero wa EACC wanasema wamekuwa wakimsaka waziri wa uchukuzi aliyesimamishwa kazi kwa muda Michael Kamau nyumbani kwake mtaani Lavington tangu jana, wakinuia kumkamata bila mafanikio. Makachero hao leo wameiambia mahakama kuwa Kamau hakuwa nyumbani kwake na kwamba hadi sasa simu yake imezimwa. Na ndiposa wakatuma ombi mahakamani wakiiomba kuagiza Kamau afike mahakamani Alhamisi. Kulingana na EACC, Kamau na maafisa wengine sita wa Wizara ya Uchukuzi walitakiwa kufika mahakamani leo, lakini wakakosa kufanya hivyo. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi ameagiza Michael Kamau, Nicholas Ng'ang'a na Matemu Kithio kufika mbele yake Alhamisi kabla ya kuelekea katika jumba la EACC. Kamau anatuhumiwa kwa kosa la kutumia mamlaka visivyo.
Came here with a team.
Wakati huo huo, kamati ya bunge kuhusu uchukuzi imeanzisha vikao vya kuchunguza utata unaozingira ukodeshaji wa mabasi ya kusafirisha abiria katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Rais aliagiza uchunguzi huo baada ya kubainika kwamba mamlaka ya KAA ilikuwa imetenga shilingi milioni 12 kugharamia ukodeshaji basi moja kila mwezi. Mpango ulimaanisha kwamba shilingi milioni 60 zinatumika kukodi mabasi matano kila mwezi ya kubeba abiria wanapoabiri na kutua kutoka kwenye ndege uwanjani JKIA.
Who was twisting this tender committee to approve these things? In spite of their questions not being answered to their satisfaction, yet they still went ahead and approved. Thank you, Chairman.
When the award was given, the tender committee sat 9 times. And I think it was observed, I don't know, by Mheshimiwa Honorable Engineer here. And he said that why did it take that long? When there were questions they were asking. And therefore, there was need to set up a negotiation committee. Now, the first committee, I think Mugambi had already mentioned. The second committee was reconstituted and 3 other members were brought in. And it was on the basis of this committee where they considered quite a number of issues and eventually agreed with the evaluation and awarded to Relief and Mission.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa KAA Yatich Kangugo alieleza kamati hiyo kwamba pendekezo la kamati ya ushauri la kutaka mchakato wa utoaji tenda kusitishwa kwa kuwa ulikuwa unagharimu pesa nyingi lilitupwa na kamati ya utoaji tenda iliyodai kamati ya ushauri ilikuwa ikikiuka mamlaka yake.
Can you confirm to this meeting that these buses are duty free, and if not, do you have exemption from Kenya Revenue Authority?
We don't have information by this concessionaire.
No.
And what we've done, what we can do, Chair, is that we can easily, because we have very good relations with the KRA, we should be able to get that information.
Uchunguzi huo ukiwa bado unaendelea, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka imefunga kesi dhidi ya maafisa wanne wa KAA kutokana na ukosefu wa ushahidi. Maafisa hao walikuwa wanakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka wakati wa utoaji tenda ya ujenzi wa kituo kipya cha kupokea abiria katika uwanja wa JKIA. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo mtazamaji, napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, kwa hiyo usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno matege. Matege ni miguu iliyopinda kwa nje kuanzia magotini. Mfano katika sentensi: kinyume na siku za awali, siku hizi miguu yenye matege haswa kwa watoto yaweza kurekebishwa.
Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja katika eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri inaomboleza kifo cha mpendwa wao aliyekuwa mwalimu katika shule moja ya msingi eneo hilo. Hiki si kisa cha kwanza mtazamaji kuwahi kutokea. Tayari watu wawili wanadaiwa kuuawa kwa njia ya kutatanisha, huku wengine wawili wakiuguza majeraha katika hospitali ya Mukurweini. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Biwi la simanzi limetanda nyumbani mwa Lawrence Mushiri, mwalimu wa shule ya msingi ya Githi Mukurweini, aliyepoteza maisha yake baada ya kuvamiwa na watu ambao hadi sasa wamesalia kitendawili. Marehemu anadaiwa kuuawa alipotoka kutafuta mbolea ya mimea yake.
Usiku tukapigiwa simu, tukaambiwa amepigwa huko barabarani. Sisi tukakimbia huko. Kufika huko tukamwona ameaga, tukashangaa
Mwili wake ulipatikana karibu na boma lake ukiwa na majeruhi, na sasa familia hii inadai haki.
kuwa mtu asio na hatia, hata ikiwa alikuwa na pesa hawangemuua, wangemnyang'anya pesa alafu waende na wamwache aende akatafutie watoto wake.
Tawi la chama cha walimu nchini KNUT kaunti ya Nyeri pia kimetaka wahalifu hao kukamatwa, ikizingatiwa kuwa si kisa cha kwanza kuwahi kutokea.
It can't be people from very, very far. Whatever this matter happened is just about less than a kilometer from home.
Jamaa wawili wanasemekana kupoteza maisha yao jana, huku wengine wawili wakiuguza majeraha katika hospitali ya Mukurweini, jambo ambalo linawaingiza wakazi kiwewe.
We are wondering whether it is a scale of insecurity around Mukurweini or something like that, and we would want to urge government and the police to move with haste to ensure that The people who are responsible for this heinous act are not only arrested but paraded before court.
Jamaa hao wanadaiwa kuwa majirani. Mmoja wao alikuwa shambani akikata nyasi katika shamba lililoko karibu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Swala la ardhi nchini limeendelea kuwa tatizo sugu katika maeneo mbalimbali ya taifa. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri amelaumu takriban kaunti 10 kwa kuchelewesha mabadiliko ya ardhi katika kiwango cha kaunti kwa kukosa kuwasilisha orodha ya wanachama wa bodi ya ardhi. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Hawa ni maskwota wa eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Maskwota ambao wanaendelea kusubiri kwa hamu ahadi ya kupewa ardhi mbadala walioahidiwa kwa miaka mingi sasa. Baadhi wamekuwa wakongwe lakini hawajakata tamaa. Ni kufuatia hali hii ndiposa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri alizuru eneo hilo la Lugari na kuhakikishia wakazi hao kuwa watapata msaada.
Tumemaliza na about 37 38 county land boards ambazo ziko tayari imeundwa, na zile cities kubwa zote ndio bado, sijui shida ni nini. Mombasa bado, Nairobi, Kisumu, Eldoret, that is Uasin Gishu, Kakamega, Bungoma, sijui shida yenu ni nini.
Akizungumza katika uwanja wa Pan Paper Lugari, Swazuri alisema tume yake itatoa ilani kwa kaunti hizo. Aidha, aliwahakikishia wakazi wa Lugari kuwa masuala yao yataangaziwa ipaswavyo.
Mkifanya vile tunasema hapa, basi 2 months kutoka kufikia 31st July hizi zote zitakuwa zimeisha. Hakuna sababu ya kuweka wananchi bila ya titles.
Mbunge wa Lugari Ayub Savula aliambia tume kutoruhusu wakwasi kuwanyanyasa raia wa kawaida.
Huyu mama unamuona akilala, hajui asubuhi akiamuka kama hiyo shamba ni yake ama si yake.
Maskwota wa Lugari walimwelezea Swazuri masaibu yao.
Tuliambiwa tukuje tupumzikie tu hapa, wakifanya mipango ya kuenda kukata shamba ekari 9,000. Lakini baadaye uongo umekuja ya kwamba wale watu ambao walitoka nje sasa wanasema wanataka title deed kwa sababu hawajui shida ambao nini squatter amepitia.
Hatutaki title zipeanwe na kumbe watu wengine ndio wanaenda kupata shamba, usikie squatters wako nje. Turekebishe hapo, title ikikuja hakuna shida.
Wanachama katika mpango wa serikali wa kuwapa ardhi ya Mautuma watafaidika kutoka kwa mpango huu. Kila familia itapewa ardhi ya ekari 5 kutoka kwa ekari 3,000 ya misitu iliyopewa maskwota wa Lugari na Rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka 1992. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Awamu ya nne kumradhi ya mashindano ya mbio za magari inatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake katika kaunti ya Taita Taveta weekend hii, huku madereva wenye ustadi akiwemo Carl Flash Tundo, Quentin Michel, Ian Duncan pamoja na Alistair Kavanagh wakithibitisha kushiriki kwao. Mashabiki wanatarajia kuchangamshwa na madereva wa vitengo tofauti tofauti katika maeneo ya Voi ikiwemo Rukinga, Maungu, Simba, Ndovu pamoja na Twiga, huku ubabe wa magari ya daraja la kwanza ukitarajiwa kuwasisimua wengi. Upinzani mkali utashuhudiwa kati ya kitengo cha 2WD kati ya bingwa mtetezi Leo Varese, Alex Lariangi, Bupindar Sagu na Eric Bengi, majina mengine ya Kihindi anayeongoza katika kitengo hicho. Mashabiki wanaotarajiwa kujitokeza kwa wingi wameombwa kutulia ama kutilia maanani usalama wao.
As organizers, we've been sort of compelled to try and compact everything into Saturday. So the whole event will run on Saturday, including the spectator stages.
And we're very thrilled that it is going to Voi. Voi is a very scenic part of the country.
Na hatimaye maafisa wengine wakuu wa shirikisho la soka ulimwenguni yani FIFA huenda wakatiwa mbaroni huku uchunguzi ukizidi kushika kasi. Huku hayo yakijiri, FIFA imekiri kupokea kiinua mgongo kutoka kwa kamati andalizi ya mashindano ya kombe la dunia kule Afrika Kusini mwaka 2010. Hassan Juma anaarifu zaidi.
Shirikisho la soka duniani FIFA limekiri kupokea fedha kutoka kwa kamati andalizi ya kombe la dunia la mwaka 2010 Afrika Kusini.
Hata hivyo, wamekataa madai kwamba katibu mkuu wa shirikisho hilo Jerome Valcke alihusika, huku wakimwelekezea kidole cha lawama marehemu Julio Grondona kwa madai kwamba yeye ndiye aliyetoa kibali cha fedha hizo. Kima cha dola milioni 10 kilitolewa. Grondona aliaga dunia miaka miwili iliyopita akiwa na umri wa miaka 82 baada ya kuwa mwanakamati mkuu wa shirikisho hilo kwa muda wa miaka 26. Yamkini fedha hizo zilitiwa mfukoni na aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA Jack Warner na Chuck Blazer. Huku ya kijiri, huenda maafisa wengine wakuu wa shirikisho hilo wakatiwa mbaroni. Uchunguzi unaendelea kwa baadhi ya viongozi wakuu wa soka kuhusiana na madai ya ufisadi.
We don't know. I mean, this is the authorities. They've told us at their press conference, the DOJ, the other day, that they haven't finished their investigations yet. So we don't know.
Na wanaoongoza uchunguzi huo wanadai kwamba huenda maafisa wengine wakatiwa mbaroni kutafuta suluhu ya jinamizi hili.
FIFA is good. It's not good in terms of image. It's not good in terms of reputation, but in terms of cleaning up, in terms of everything what we did in the last 4 years, in terms of the reform process, this is good. We wouldn't have any interest to give the files to the general attorney the 18th of November if we would not have known that the consequences are exactly what we're doing here.
Jinamizi la ufisadi linaonekana kulemeza juhudi za kuboresha soka duniani. Hassan Juma, KTN.
Naam, sakata hiyo ya ufisadi katika shirikisho la FIFA ulimwenguni inaendelea kutokota wakati ambapo Sepp Blatter amechukua hatamu kwa mara nyingine tena. Tutaendelea kuifuatilia ili tupate kujua mwisho wake utakuwa upi. Mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa niaba ya wenzangu ambao mara nyingi hushirikiana kufanikisha taarifa za KTN leo. Kumbuka kesho saa 10 hadi saa 10:30 taarifa za mbiu ya KTN itakuwa tunaangazia sana yanayoendelea mashinani, bila kusahau hapa mjini katika asasi muhimu za serikali. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia usiku mwanana. Kwa heri.